Ndani ya ni revision. Kuna mahubiri tumekuwa tumepewa pale siku ya Tuesday, ndio nataka tuigusilie kidogo. Bwana asifiwe. Yes, tuigusilie kidogo. Kuna Kumbukumbu la Torati 6 ama Deuteronomy. Na wakati tunahubiri sio vibaya, kwa sababu ni vizuri kukoretiana. Tukumbuke tumechanganyika, tunasirurana na nitaka sirurana na first randa. Yes, kwa ndio nimesikia nikiambia Helen nawe anarudia ile jambo mzuri, ndio mtu hawakuandika. Kuna mwingine anataka kuandika, anaenda kusoma baadaye. Kuna mwingine naye anataka kusomea hapa, malizane nayo hapa ha. Sasa ya neno ianze kumjenga. Bwana asifiwe. Tumeumbwa tofauti na mwito ni tofauti. Na tukiumbwa na tukiset our standard, tuna set our standard tukiwa kwa mahuri mumo, kwa mahuri moja. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko kwa mwito moja. Tuko kwa mahuri, tumewekwa kwa mahuri moja, lakini haiwezi mwili wa Kristo hauwezi ukajengeka kama apostle hayuko, manabii hayuko, evangelist hayuko, ni kweli? Na mwalimu hayuko. Tuliambiwa aje? Deuteronomy 6:18. Last Tuesday part 1 tukaambiwa do what is right. Haya, Deuteronomy 6:18 verse 18 inasema do what is right and good in the Lord's sight. Do what is right and good in the Lord's sight, so that it may go well with you, and you may go in and take over the good land that the Lord promised on oath to your forefather, thrusting out all your enemy before you, as the Lord said. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa nahimizwa aje? Ama Mungu ananihimiza vipi? Mungu ananihimiza nitende mambo mema mbele ya uso wake, na nikiyatenda itafanya nini? Itatuma niweze kukaa maisha mazuri, mambo yangu ikae mzuri. Bwana asifiwe. Nikae bila stress juu ya kutenda mambo mazuri mbele ya uso wake. Nitende hiyo mambo mazuri. Do the right thing before the Lord's sight. Kwa hivyo nitende mambo mazuri mbele ya uso wa Bwana. Kwa sababu gani? Nikitenda mazuri akiwa mbinguni, na mimi maisha yangu itakuwa mazuri. Ehe, ama to take over the land of the promise of forefathers ni nini? Saa hii ni maisha uliyoko nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo naweza ifanya ama naweza yatenda itume nikae maisha ya miserable life. Bwana asifiwe. Mimi nikiona naona kama Mungu anakubaliana na mimi yale kitendo na yatenda, lakini inanielekeza for miserable life. Kwa hivyo lazima nijichunge, lazima nitende mambo mazuri mbele ya uso wa Bwana, ndio na mimi anibariki, anibarikie shamba yangu. Shamba yangu ni nini? Shamba yangu ni kazi ninayofanya na mikono yangu. That is the promised land. Ni ile kazi naifanya na mikono yangu. Kwa hivyo nikiwa natenda mambo mazuri mbele ya uso wa Bwana, nitakaa maisha mazuri. Kwa nini nisikae maisha mazuri? Bwana asifiwe. The same same, nikitenda mambo mazuri mbele ya uso wa Bwana, ananihakikishia ati nitafukuza maadui kwa territory yangu. Bwana asifiwe. For my territory, thrusting my enemy. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikitenda mazuri, hata maadui sitakuwa nao. Maadui wa wivu sitawaona kwa maisha yangu. Maadui wanaoomba mabaya sitawaona kwa maisha yangu. Maadui wananichukia sitawaona kwa maisha yangu. Kwa sababu gani? Only do The right thing before the Lord's sight. Bwana asifiwe. Nitende tu mazuri, niwe mtu mzuri, nitende mambo mazuri mbele ya uso wa Bwana. Haya yengine yote ijilete. Bwana asifiwe. Nataka kukuhimiza siku ya leo, tenda mazuri, uwe mtu mzuri, utendage mambo mazuri. Ukitenda mazuri, Bwana anakuhakikishia utakaa maisha mazuri. Territory yako hautaona maadui, biashara yako itanawiri, watoto wako watasoma, utakaa maisha bila stress. Amen. Kama saa hii tunaweza toa ushuhuda, kwa sababu kunao saa hii wale walikuwa wamekaa maisha mazuri wakati tulikuwa tunateseka, wanayapitia. Kwa sababu I think kuna kitabu ndani ya Proverbs inasema nikitoka kwa ile maisha usinichekelee, kwa sababu nikitoka kwa ile maisha na wewe ndio utakuwa next. Bwana asifiwe. Yeah. Naangalia mambo hivi, hata ndio nilikuwa nashukuru Mungu jana. Wacheni tukasemaga mambo zingine, kwa sababu ni zingine ni Mungu alikuwa anatuacha. Sometimes ukiangalia kuna watu wana postingi kitu, ukikisoma ile kitu kwa Facebook unasikia amekujenga. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu alikuwa amepost akasema, sometimes unaweza tenganishwa na marafiki wawekwe mbali na wewe, lakini Mungu anataka kukutengeneza. Si ati anawachukia, si ati Mungu hawapendi, anataka kukutengeneza. Yes, anataka kukutengeneza. Kwa hivyo si ati ameweka uadui. Sometimes mambo zingine tunazo tuyapitia, mambo tulikuwa tunaweza hapo mbeleni, wakati Yesu hakukuwa ameanzana na sisi kutupeleka safari pamoja na yeye, ndio mambo tulikuwa tunayafanya, lakini tulikaa kama hatuyajui. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Anatujenga. Kwa hivyo kwingine anatupitishia, tunakuwa na njaa ama tunakuwa na financial struggling, hata kununua embe ya shilingi 5. Unaona season ya maembe imekuja, hiyo maembe imekuliwa, wewe hujakula hata moja. Bwana asifiwe. Si ati kusema Mungu anakuchukia, na si ati Mungu hajui maembe ina muhimu kwa mwili. Ni vile uko financial struggle, na si ati hujui kutafuta na huna akili, lakini Mungu amekupitishia kwa hiyo njia ndio akujenge msingi imara, akutumie vile anataka. Unakuta season ya machungwa imekuja, lakini hata shilingi 5 wewe ujinunulie chungwa inauzwa mpaka 3, 10 na unashindwa na kujinunulia. Bwana asifiwe. Ni jana nilikuwa nakiambia watoto maembe inakuliwa mpaka na ubwa, lakini kuna wakati haungeweza kujinunulia. Lakini yule hajui ni nini kinaendelea, yeye anacheka ama anakuchekelea. Ona yule vile amekonda, ona yule vile amekaa, lakini hajui ni nini kinaendelea. Lakini ukitokelezea kama vile mchungaji amesema, ukitokelezea ndio watakuja kusema na kweli kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahimizwa tutende mambo mazuri, mambo mema mbele ya uso wa Bwana. Ndio tukae maisha mazuri, ndio tubarikiwe kwa hii chochote, kwa kazi chochote tunayafanya, ndio maadui waondoke kwenye maisha yetu. Kwa hivyo ukiangalia neno, Mungu alikuwa na haja na mwanadamu, na Mungu ako na haja na mwanadamu. Sisi ndiye tunamtoka, yeye anatupenda, yeye anataka tukae maisha mazuri, ndio apate sifa na utukufu, kwa sababu anajua ukiwa ukiteseka hauwezi ukamsifu. Lakini ukiwa umebarikiwa na umekaa maisha mazuri, anajua always sifa na utukufu atasipata. Tumeelewa hapo? Tumeyashika. Haya, twende ndani ya Hebrews 13. Hebrews.
Nisahau kufungua. Kakaa kama mtu amefika na mimi. Hebrews. Yes, nimefika Hebrews 13. Nataka tuanze hapo 1. Tulikuwa tumepewa ile neno tukalisoma, lakini vizuri tulishare kwa sababu nimesikia nikihimizwa nilirudie. Na ndio nikaona nirudie. Sermon nilikuwa nayo hiyo nikaiweka kando. Hiyo itakuwa ya Sunday. Keep on, haya, Hebrews 13 from verse 1. Keep on loving each other as brothers. Do not forget to entertain strangers. For by so doing, some people have entertained angels without knowing it. Bwana asifiwe. Tusifanye nini? Tusisahau kufanya nini? Tupendane, tusisahau kupendana, tuwe watu wa kupendana na tuwe watu wa karimu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kupendana na ukarimu unaweza Paulo anasema kuna watu walikarimu, wali entertain strangers, lakini hawakujua ni malaika. Hawakujua ni malaika, lakini waliwafanya nini? Wali entertain, lakini hawakujua ni malaika wana entertain. Kwa hivyo tupendane na tuwe watu wa karimu. Kile nachokifanyaga nisikose kukifanya kwa sababu sijui nini kanisa wanasema, watu wanasema, hiyo usisikilishe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye amekubebesha huo mzigo. Mungu ndiye atakulipa. Mwanadamu hawezi akakulipa. Bwana asifiwe. Mwanadamu hawezi akakufanyia chochote. Amen. Na akikufanyia atachoka. Na akikufanyia mwingine ataenda akisema, hata ile nguo naona mimi nilimvalia, nilimnunulia. Bwana asifiwe. Hata ile kiatu ni mimi nilimnunulia. Lakini wewe ukiifanya, unafanya kwa hiari ya Bwana, kwa sababu umekubaliwa. Kwa hivyo kuna watu, Paulo anatuhimiza tuwe watu wa karimu. Kwa hivyo ukipatana na mtu akuombe chakula, usimunyime, kwa sababu unaweza entertain ama ualike ukute ni malaika umefanya nini. Kwa hivyo ni kuonyeshana hapa kuna kuaga na majaribio, hapa kuna mtihani tunaangukaga. Unaweza ombwa na mtu kikombe ya maji. Na ndio niliambia watu Tuesday, nikawaambia unaweza ona mtu ametoka na huko kwa barabara akuje aache hizo nyumba zote apande mpaka second floor akuja kuombe kikombe ya maji. Na wewe kwa sababu kuna uhaba wa maji unamwambia haku kikombe. Si wape ujiulize wewe kwa nini ametoka na huko kwote na akapanda, na kuna first floor, kuna ground floor, kuna first floor, amekuja second, akaacha mlango wa kwanza akakuja mlango wa pili. Si hata wewe uharakishe kujiuliza kwa nini? Mpatie kikombe ya maji, na ikiwa kuna kikombe ya chai umkaribi, ama sahani ya chakula umkaribi, maybe ni malaika, hujui. Bwana asifiwe. Ona yule mama yatima, yule mama mjane alikaribisha Elijah, na angekataa, angeulizwa na mtu. Na si already alikuwa ametangaza, kauka kako hapa, tukule na mtoto wangu alafu tukufe. Lakini kualika, kukaribisha Elijah ama Elia kukamletea faida. Haukuwa anajua ni malaika amekaribisha. Yeye miaka 3 ya njaa hakuna mahali alikutana na njaa. Amen. Kwake unga ilikuwa, mafuta ilikuwa, mwangaza ilikuwa. Alikuwa physical na spiritually alikuwa sawa. Even spiritually alikuwa sawa, kwa sababu mtumishi wa Bwana ako wapi? Hapo, na ana shida hapo na analala hapo. So usiwe mtu wa mundu mumani etagwo atia?
Mtu hapeanagi anaitwaje kwa Kiswahili? Kwa hivyo uwe mtu mkarimu. Nataka usiwe mtu mchoyo, uwe mtu mkarimu. Sahani moja ya chakula unaweza baia mtu sahani ya chakula moja tu, amekuomba umununulie aikule. Kutoka hapo maisha yako ifanye nini? Ibadilike. Wacha kusema hapa niko na 200 na unaona hata nimeitisha ya 80 ndio nibakishe 120 kwa sababu sijui nitarudi Mwiki na nini ama nitaenda Thika na nini. Wewe nunua, mununulie, hiyo ingine ugoje Mungu. Usinyime mtu, usikuwe mchoyo, kwa sababu hapa Paulo anatuambia vizuri sana hawa, do not forget to entertain strangers, for by so doing some people have entertained angels without knowing it. Kwa hivyo kunao walikaribisha, lakini hawakuwa wanajua ni malaika wamefanya nini, wamekaribisha. Kwa hivyo kutoka hapo maisha yao yakabadilika. Kwa hivyo tuwe watu tusiwe watu wachoyo. Paulo anataka kutuhimiza tusiwe watu wachoyo, tuwe watu wa kubarikiana, na tusiwe watu wa kuchukiana, tuwe watu wa kupendana, tusiwe watu wa kuchukiana, tusiwe watu wa kuona huyu anajipendekeza. Hakuna mtu anajipendekeza kwa kazi ya Bwana. Everybody anatafuta kile kilicho. Sisi sote tuko kwa kutafuta. Bwana asifiwe. Mimi nataka kutafuta angalau niguse roho ya Bwana ama moyo wa Bwana anitendee kile nataka. Bwana asifiwe. Na ndio nimuguse yeye. Anasema ndani ya Psalms 50 anasemaje? Yeye hawezi akakuomba chakula. Akitaka kukunywa damu ya kondoo ni zake. Akitaka kukula chakula ya saba ni zake. Kwa hivyo hakuna mahali yeye anataka. Kwa hivyo lazima wewe utende mema, umutafute na kumugusa, utamugusa na kujitolea. Bwana asifiwe. Na o mũndũ arĩ na ũtungata wake thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kila mtu ako na utumishi wake. Kuna mwingine sio mhubiri, lakini ni mtu wa kutoa. Hata kama anatoa 50 amefanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu hutoa kile ako nacho.
Amen. Nacho
Kwa hivyo kwa kazi ya Bwana hakuna kujipendekeza. Kwa kazi ya Bwana hakuna kujionyeshana. Everybody, kila mtu apitie njia yake.
yake.
Kile umesikia umesukumwa na Bwana ukitende, kitende, na usiulize watu watasemaje. Hey, Bwana asifiwe. Mwili wa Kristo hautajengwa na kuchunguliana, gucũthanĩrĩria nyinyi. Mwĩrĩ wa Kristo ndũngĩakĩka. Mwĩrĩ wa Kristo ũngĩkorwo nĩ tũkũwaka rĩ, tũrabatara spiritual na material na physical. Tondũ tũrabatara no tũngĩtuĩka ithuothe tũrĩ a gũcũthanĩrĩria. Ndĩmwĩraga gwĩ kanitha twathomaga. Sorry to say, andũ makĩria ma 400 na nginya 4,000 mũtingĩona. Na ũtarĩte mũndũ arutĩte ikũmi, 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 ikũmi. Na mwathiaga mũgakora nginya mũthenya ũmwe twathire tũgĩkora horo ĩhinge kũrĩa City Primary. Atĩ mwalimu mkuu amesema msiingie hapa kwa sababu mmeshindwa na kulipa. Hebu ona. Praise God. Na mimi wakati Yesu aliniita, Mungu aliniita, hata Yesu aliniita ama Mungu aliniita, nilimwambia kahinda karĩa niĩ ndetirwo, nĩnderire Ngai, no ndũgakorwo wanjĩta ngatungatwo nĩ roho wa kanitha fulani ndĩrathomaga.
Amen.
Mimi niliambia Mungu hivyo, usiniite na iwe ile roho ndio itakuwa ikinitawala ama ikiniongoza. Heri uachane na mimi nikae. Kwa sababu kulikuwa mnaambiwa mumebarikiwa lakini hamuoni. Kumekauka. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho ya utasa. Kanisa umekaliwa na spirit of barrenness. Hauzai. Amen.
Amen.
Karama siko lakini zimekaliwa na roho wa utasa. Hiyo hatuwezi kuikubali. Lazima tuongozwe na the Holy Spirit, the genuine Holy Spirit, ama roho unafanya, na tuwe na imani iko na mate.
Matendo.
Matendo.
Imani iwe na matendo. Imani inazaa. Ukiona imani hey, lazima uambie Mungu, mimi nataka kutembea huu mwaka wa 2026, nataka kutembea na imani ina matendo.
Amen.
Kwa hivyo mimi sitaki kutembea na imani haina matunda, nataka kutembea na imani ina matunda, ina matokeo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tumehimizwa tuwe wakarimu sana sana upande wa chakula, tuwe wakarimu, kwa sababu watu wengine nao wameharibu.
Amen.
Nilishangaa sana siku moja, na nilisema hiyo Tuesday wakati nilikutana na mama, tulikuwa tumetoka hapa, akaniomba, akaniambia nataka tu bao, na yule mama nikampatia ile bao, lakini kienda pale juu nikasikia nikiambiwa, na wewe pesa yako sio ya kupeanaga, nikikupa nikikubariki, pesa yako sio ya kupeanaga ovyo ovyo. Nikashindwa kwa nini amenikemea. Nikaenda kwa duka, nikarudi, nikasikia hebu angalia pale, nikaangalia. Kuangalia nikakuta ule mama, hii maviazi napikagwa na mitura, anakula pale na ako na pampa amesika na ni mlevi. Unaona? Nikaambiwa si unaona? Pesa yako si ya kusaga mahali ovyo. Kwa hivyo ndio naona mtu akikwambia nipe 100, mwambie ni ya nini, nataka kuenda kukula. Twende pale nikubaie niache nimekulipia.
Chakula.
Mimi watu wangu hawana chakula. Twende pale nikubaie kauka. Uende naye ukapike nyumbani. Bwana asifiwe. Yes, kwa sababu nao wengine wameharibia wale wengine. Unaweza saipatia mtu ukikaa unaona umekauka mwaka mzima. Kama rafiki yangu mwingine nilikuwa nafikiria nitamtafuta, na hiyo jambo imenishangaza haki. Nilikuwa namtafuta, hata nilikuwa nimeanza kuomba maombi ya kumuitisha. Nikaambiwa, unaona huyo na unaniambia nikuletee, akikuja karibu na wewe hakuna kusonga mbele, utakaukiwa, hakuna kukua. Sinaona hakuna kitu kizuri kama kuongozwa na Bwana ama Roho wa Bwana, kwa sababu Mungu anakuana, anakuambia usiba. Kwa sababu sasa mimi nilikuwa naona ni mzuri, nimtafute. Mungu akaniambia achana na huyo, akikuja hautakuwa, utakaa mtu amekaa, utakaa stagnant. Bwana asifiwe. Mungu anatujua. Ehe. Remember those in prison as if you were their fellow prisoners, and those who are mistreated as if you yourself were suffering. Tukumbuka wale wako kwa jela. Tukisema jela, wengi tunadhani jela ya Kamiti, jela ya kimwili, lakini kuna wale wengine wako jela ya kiroho. Bwana asifiwe. Tunaambiwa tukumbuke hao wako jela ya kiroho, wengine wako jela ya kiroho na wanateswa na setani, wengine wako kwa mateso, lakini sio kupenda kwao, ni setani aliwateka nyara. Kazi yake ni kuwasugusa, kuwasugusa. Bwana asifiwe. Siku moja niliona kijana alifanywa deliverance mahali, nilishangaa kwa sababu huyo kijana alifika mahali akasema, "Wo, ikonoga." Nikashindwa kwa nini amesema kuchoka. Anasema vile amechoka. Ndio ule alimfanya deliverance alisema huyu alikuwa usiku alikuwa anatumiwa kufagia barabara ya Nakuru usiku. Mambo iko. Kwa hivyo hao ndio Paulo wanatuambia tufanye nini? Tuwakumbuke wanamistritiwa na setani. Anakuja anachukua, wanawachukua, wanaweza kufanya kazi yake, anaweza kufanyishwa kazi chafu baharini, mistreated, wanamistritiwa na setani, wako in jail.
Wako kwa jela ya kisetani. Ndio Paulo anatuambia tuwakumbuke. Kwa hivyo ukiomba hii wiki usisahau na hao wako kwenye jela ya kiroho, hata wako kwenye jela ya Kamiti na kule kwingine, tuwaombee. Wale walienda kwa makosa, Bwana awabadilishe watoke. Wale waliingia pale bila haki, haki ituke mbinguni, kutoka mbinguni uje duniani, iwafanye nini? Iwakomboe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumepewa nguvu na mamlaka ya kukomboa wale wako kwa jela ya kiroho, ya kimwili. Bwana asifiwe. Na wale wanamisilitiwa tuwafungue. Ehe, nikimalizia, sio nikumalizia namalizia. Kwa hivyo hata sisi tumeambiwa as if you yourself were suffering, vile tulikuwa. Haya, tukimalizia nataka turudi pale chini. Achana number 4. Never will I leave you. Never will I forsake you. Kwa hivyo hakuna wakati nitakuacha. Bwana asifiwe. Ndire hĩndĩ ngagũtiga. Hakuna wakati nitafanya nini? Nitakuacha. Kwa hivyo hapa tunahimizwa vizuri. Anatuambia never will I leave you. Never will I forsake you. Say, we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can man do to me? Kwa hivyo hapa nahimizwa, say, so we say with confidence. Kwa hivyo niseme, nifanye hilo jambo nikiwa na overconfidence, niliseme nikiwa na confidence. Hate hakuna wakati ataniacha yeye, hakuna wakati atani forsake. Ni kusema nini na Kikuyu ama Kiswahili? So hakuna wakati yeye ataniacha. Hakuna wakati ataniachilia forsake. Hakuna wakati ataniachilia yeye. Atakuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo chochote nachokitaka, nachokifanya, atakuwa pamoja na mimi. Hakuna wakati nitajiongoza mimi. Atakuwa akiniongoza. Kwa wakati nitakaa hapa dunia hii, nikifanya kazi, anasema we vizuri sana. Nikihubiri neno lake, never will I leave you. Never will I forsake you. Kwa hivyo hataniacha na hataniachilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hayo yote atakuwa pamoja na mimi. Akaniambia aje niseme, so we say with confidence. Kwa hivyo niseme nikiwa na confidence, niwe na imani nikisema hayo maneno, nikitamka hiyo maneno, kwa sababu ni yeye aliumba mbingu na dunia, yeye ndiye ameyasema. Akasema, the Lord is my helper, I will not be afraid. What can man do to me? Mungu akiwa msaidizi wangu, naye mtu aliye na nyama na damu atanifanya nini? Ni nini anaweza nifanya? Bwana asifiwe. Anaweza nifanya chochote. Na Mungu ameniambia kwanza hataniacha, hataniachilia. Akaniambia niwe na confidence, niwe na imani na yeye. Alafu akaniambia yeye ndiye msaidizi wangu. Mtu aliye na nyama na damu atanitendea nini? Ni nini anaweza nifanya? Hawezi akanifanya chochote kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Atajifunga siku 40 ya kufunga na kukula na kukunywa, ndio anianguse, hataniweza because God is my helper. Hataniacha, hataniachilia. Utamistreat your body, ũgũthĩnia mwĩrĩ waku no ndũkũnjĩka niĩ, tondũ nĩnderwo wega, nimeambiwa vizuri. Never will leave you. Never will forsake you. Say, so say in a confidence. Niseme nikiwa na imani atanitendea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tushike hilo maandiko, ni vizuri tushike hilo neno. Ni neno zuri la kutuongoza huu mwaka. Kwa hivyo usiwe na uoga huu mwaka, hakuachi, hakuachilii. Uwe na imani na yeye, yeye ndiye atakuwa msaidizi wako. Mtu binadamu atakufanya nini? Kwa hivyo tushike hiyo mambo manne. Huu mwaka Mungu ametunenea mambo mangapi?
Maini. Amen. Kwa hivyo usiogope. Mtu akikwambia utaniona wewe, nitaenda kuvaa kwanza yale mahoya kinyume. Wanasemaga naenda kuvaa nguo sijui. Ndathi gwikira nguo ya Mikaeli. Mwĩre athiĩ ekĩre ithatũ. Na kũngĩhotekeka caria ya kana ciĩkĩre hamwe. Tondũ niĩ ndĩna mwĩhoko. Already niko na matumaini. Never will I leave you. Never will I forsake you. So we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can man do to me? So mimi niko na imani. Already nimehakikishiwa. Already niko kwa hakikisho. Atanilinda, atanihifadhi. Kwa hivyo nisiogope kamwe. Nisitetemeke. Sasa wakati tulitoka hapa, Mungu aliniibia hiyo kale kawimbo ka Githae. Irathimo ciakwa wĩnacio Ngai, kĩrĩa ũnjigĩ, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo. Ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Ũguo chochote nachokihitaji kiko kwa mikono yake. Kwa hivyo sihitaji man, sihitaji mtu mimi. Na ikiwa nitahitaji mtu, kwa sababu Mungu anatumia mtu, hatumii wanyama, atatumia hata wewe hunipendi. Niwe Ngai atumire nginya thũ yaku. Unajuaga hivyo? Anaweza tumia mpaka your enemy. Yeah. Kukurukisha ng'ambo ile ingine. Na enemy yake akisema, adui yake ikisema, na kĩmũndũ kĩrĩa ndigĩthũire, na tamakano ni ndagĩteithirie. Na ũguo ũrona ndingĩkĩona, kĩra ngari ithatũ. Na nĩ niĩ ndagĩteithi, no ndigĩthũire. Lakini ni Mungu, sio yeye. Bwana asifiwe. Ni Mungu. Kwa hivyo ukiona mtu akifanya jambo, ndukamũgoce, katiguo. Amehimishwa aifanye lile jambo. Bwana asifiwe. Eni wandehera thuti rĩ, nditige kuona ta korwo tiwe ndingĩekĩra thuti. Tatarĩ Ngai wa gwatha, nawe wathĩka. Bwana asifiwe. Na kuma hau kwĩna kĩrathimo. Amen. Nĩũĩ kwĩna nginya andũ matoĩ kuga thengiũ. Ĩĩ, we ũkĩmũrathima we no ũmũhe athiĩte mũno, no naga gũkwĩra thengiũ, we nĩ wahingia ũrĩa Ngai ekwenda. Tiga kũrora mũndũ ũrĩa, ngatho ciakwa no cia gũgũteithia, no ũrĩa wĩ hitho-inĩ rĩ, ona kile umefaa, ũcio nĩwe wona na nĩwe mũrĩhi, ũcio nĩwe mũrĩ. Ũguo tiga kwenda gũtinda ũkĩngoca nĩ ndagwĩkĩra ona. Wachana na hiyo, we fanya na we ĩni nduĩke na ũthiĩ ta mũthuria arĩ ũrĩa woire mũndũ warĩ mũhũre, arĩ mũkĩ Mũsamaria. Aya angĩ othe githĩ matiokaga makagera mwena, no Mũsamaria oire mũndũ ũrĩa akĩmũtwara nginya mũkawa-inĩ na akiuga kĩrĩa gĩothe arĩhũthagĩra nĩngoka gwĩka atĩa, nitakuja kulipa chochote, na akitiga deposit mpaka huyo mtu apone. Lakini wale walikuwa wanajifanya yeye sijui. Ikiwa yule mtu alibarikiwa, yeye alitenda wema na akaenda kukutana na baraka zake huko mbele. Bwana asifiwe. Mahali nilikuwa nasoma, mama moja alikuja akaweka hiyo kanisa curtain hivyo na akaenda zake. Lakini baadaye after kitu kama miaka 5 miaka 6 hivi, mtumishi wakakutana na yeye. Hata yeye alishangaa. Ule mama alimtolea ushuhuda akamwambia, unaona wakati niliweka tu hizo curtain vile niliamrishwa nikafanya, nikatoka kwa mlango wa kanisa hivyo, mimi nilienda nikakutana na baraka zangu pa, ndio naniona vile niko hapa sasa. Amen. Kwa hivyo wacheni kutafuta, na ndivyo nasidaga nikimhubiria hapa nikimwambia wokovu na nini na utakatifu ni za mbinguni, lakini baraka za hapa lazima tujitafutie na kujitolea kwetu. Ukifanya jambo linifurahishe ama lifurahishe Bwana, liguse aliye juu, na ndio naona, ebu ona Na ni asante kwa sababu pastor amesema Tabithas, tufanye tabia za tabi. Usiweke tu jina Tabithas lakini haufanyi. Tabithas alikuwa anafanya nini? Yes. Alikuwa anasaidia wajane na ndio anamulilia. Na wacha nikwambie, hawakuwa wanamulilia juu ya ile yeye amevaa, ni yale alikuwa ametenda, yale alikuwa anatushonea. Unaona? Alikuwa anatushonea maguu. Yes. Watu walikuwa wanakuja nao wanaonyesha Petro. Wanamwambia ona, hii niletewa, hii nilifanyiwa, hii niletewa. Kwa sababu alikuwa ametenda mema. Kwa hivyo hiyo vitambaa mfanye kama tabii. Wale wanafunga Debora. Debora alifanya nini? Judges, is it Judges 4? Deborah. Ni kweli? Ni 5, yes, Judges 5. Vile Debora ushindi aliletea wana wa Israeli ushindi. Kwa hivyo ukiitwa Debora unatakikana ulete nini? Ushindi ndani ya kanisa na ndani ya familia yako. Tabitha usaidie. Na mimi nikiangalia kwa macho ya kiroho niliambiwa nikikubariki usipende kupewa, upende kupeana. Amen. Na nyinyi sasa mmeambiwa nayo kitambaa tumepewa na tumeambiwa tuandike Tabitha. Hebu ona. Kwa hivyo compassionate. Tuwe watu wa companion, compassionate. Tuwe watu wa kupenda kupeana. Barikiweni.